Kuwakaribisha wananchi wote katika tamasha letu la Mswahili wa Kipemba ambalo tamasha hili litafanyika tarehe 24 na tarehe 25 hapa kisiwani Pemba. Wananchi wote tunawaomba muhudhurie katika tamasha hili ili kuja kujionea yale mambo ya asili ya Kipemba ambayo mambo haya tulikuwa tumeacha kwa muda mkubwa. Sasa wizara imechukua juhudi ya kuyatangaza na kwa hakika tunaunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Rais katika kutangaza kisiwa cha Pemba. Hii ni fursa adhimu kwa wazawa na wageni kutoka nje kuja kujionea tamasha letu hili ambalo ni tamasha la kipekee katika kisiwa hichi cha Pemba. Mambo mbalimbali yenye asili ya Kipemba na ya Mswahili wa Kipemba yatakuwepo kupitia tamasha hili. Ni vyema kabisa kuambia kwamba wananchi tuungane pamoja kufanikisha tamasha letu la Pemba Swahili Festival ambalo limetayarishwa na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kisiwa chetu hichi cha Pemba. Katika kisiwa cha Kojani kutakuwa na mambo ya Uswahili ya Kipemba ambayo tutaonyesha resi za ngarawa, mashindano ya kuogelea, vyakula vya asili, pia kutakuwa na michezo ambayo ina asili ya kisiwa cha Kojani. Lakini pia katika tarehe 25 tutakuwepo Wete ambapo tutakuwa na burudani ya harusi ya kale ambayo harusi ya kale hii itaambatana na beni ambalo limebeba harusi wa kikale. Pia kutakuwa na maonyesho ya kuona mambo ya utamaduni ikiwemo uganga, ikiwemo harusi, ikiwemo vyakula vya asili, ikiwemo lahaja za Kiswahili za Kipemba, pia ikiwemo mavazi ya Kipemba. Lakini pia kutakuwa na usiku wa tarab ambayo tunaita Pemba Tarab Swahili ambayo tutapigwa katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete. Lakini pia nawakaribishe wananchi kujitokeza kwa wingi katika kuhamasisha na kuja kujionea burudani ya tamasha hili la Pemba Swahili Festival. Karibuni sana.